Guys, leo ni siku ingine kama kawaida na leo mnaona niko kwa streets. Sio mimi niko kwa streets this time, ni mzee, ni Kevin ako kwa streets za Munich. Hii ni October festival. Na before October iishe nikasema wacha niwadropie hii video niwaonyeshe vile Wajerumani wao set aside a few weeks kwa mwezi wa Oktoba, ni kwa mwezi wa Septemba ili wakunywe pombe na wapige sherehe. Yes, wacha niwapatie history kidogo ya October festival kwenye ilitoka na venye ilianza. So October festival is the annual German festival where millions of people come together over 2 weeks or so to drink beer and eat sausages while wearing traditional Bavarian clothes. Hii, cheki, hata sisi hatujaachwa nyuma. Unaona venye wanatesa, ona tu venye wanatesa. So October festival is often associated with beer, but the festival's traditional go beyond that. While the beer tents, of course, provide drinks, they also play only traditional Bavarian music. October festival began as a wedding celebration more than 200 years ago when Bavaria's crown Prince Ludwig married Princess Theresa of Saxony. We huko October 12, 1810. The wedding was celebrated with multiple days of drinking, feasting, and horse races. The celebration then became an annual event. Ikakuwa sasa kila mwaka lazima to have hiyo October festival. Na the funny thing, wanasemanga kwa hiyo harusi, it was not like it was a kukunywa thing, no, it was actually a wedding. Alafu watu wengi hufanya hizi ma October festival in different states, hata all over the world, but the main place is Munich, kwenye tuko saa hii hii hii, kwenye sasa Kevin walienda saa hii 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 hii. So wacha niache mshene and let you guys watch. So the last time nilikuwa Oktoberfest was back in 2019. Na hiyo time hata hatukuwa tunajua ati watu huvaa outfit. So tulikuwa tumeenda huko tumemang'ang'ana tu kuvaa mashati. Sijui kama unaona ile turn up iko this year. Alafu cause ya corona 2020 2021 haikuanga na turn up vile, ama hata 2021 haiku happen. So this time kila kitu ni safi, hakuna corona, hakuna rules za corona, ndio maana watu wame turn up hivi. Hata hii si kitu, si kitu, endelea kuwatch utaona. Utaona venye watu walitesa.
Liebe Festgäste, es ist nicht erlaubt, größere Taschen und Rucksäcke mit auf das Festgelände zu nehmen. Bitte benutzen Sie die umliegenden Gepäckaufbewahrungen. Das Mitbringen von Kinderwagen ist täglich ab 18 Uhr nicht gestattet. An Samstagen und am Feiertag, den 3.10., sind Kinderwagen ganztägig nicht gestattet. Prams after 6 p.m. daily. On Saturdays and the public holiday on October the 3rd, prams are not allowed all day. Thank you for your understanding.
Last time tulikuwa huku tulikuwa na watu hui, lakini sijui kama mnaona venye kumejaa. Venye kumejaa. Yes, kuna ma activities, kuna more than drinks huku, unaweza fanya masjizi, makarusel, kuna vitu mob sana unaweza fanya na kuna vitu pia watu hii wanaweza jibamba, but we ile stress tulipitia, wacha tu. Wacha tu, but it's a very very nice place na mimi naweza prefer bila watu hii. Time ya watu hii ikifika wataenda October festival.
Nje kama nimewaambia inakuanga na activities mob, iko na food, iko na drinks pia nje, alafu ni poa for families. Lakini kama mkuja as a group of men kaa kina mzee sahii, lazima mtafute tent. Huko kwa tent sasa ndiko mambo yote inafanya nini, ina happen. Na ukitafuta tent lazima ulipie meza. Kwa sababu huko ndani mzee aliniambia kama hauna meza huwezi uziwa drinks na huwezi uziwa food kwa sababu hauna place ya kuwekelea. Sawa sawa, tuihamwe. Yes, na wacha nitaonyesha hiyo tent ina few sasa kwenye mambo yote inaendelea. Kwenye sasa wazee wanaimba in heaven there is no beer, that's why we drink it here. Sasa si ndio huku, ndio huku. Sasa babe hapa sasa unafaa kutuambia ni nini ilikuwa inaendelea. Wewe ulikuwa tu unaangalia nyonyo.
Ah, nonsense. Hata nimeenda.
We babe, tuambie.
Toa, toa. Ajab, ajab, ajab. Mazee hapa ilikuwaga day 3. Tulikuwaga wasted. Mpaka unacheki hiyo video inachukuliwa slow motion mazee. Lakini ilikuwaga fiti, it was awesome. Hapa vitu tulikuwaga kwa Paulaner Silt. Ilikuwaga moja, it's actually one of the biggest. So hapa hivi ukiangalia tuko katikati, kuna watu wako huko hivyo juu kwa low balcony ama ni lobby venye tunaweza ita. Hapa zilikuwa zime nice mpaka zile ngoma zilikuwa zinasing hapa hivi hatuzijui, lakini ilikuwa inabidi una flow tu nazo.
Alafu story ya meza ni aje?
Basically meza reservation unaweza fanya in advance, which is like 300 to €400 for like kutoka 18:30 mpaka 22:30 hivi, wakienda kufunga 23 Uhr, ni 22:30 wakienda kufunga mwisho. So hapo unaweza reserve table, ndio kwa one of the best tables za mwisho. Saa zile show inaenda kuisha, at least za mchana zikuwagi poa cause watu wanakuwa wamejaa.
Na kama hauna meza unasimama?
Ka una meza, that's the tricky part. Utasimama and you cannot be served because una mahali pa kuwekelea bia, huwezi uziwa chakula bado. So unaona tu chakula ikikupita hapo na una meza, of which it's so sad ukosa kureserve table cause the same amount of money which you'll spend ukiwa na meza ni the same amount of money utaspend bila meza. So meza inakupatia dignity, inakupatia class na inakupatia a feeling of enjoying the whole thing.
Lakini hao watu wote si wamesimama. Meza iko na viti ama meza
Meza iko sasa hizi ndio nakwambia, saizi hii ndio nakwambia ilikuwa day 3, which was actually the for letzte Tag, yeah? Watu wamesimama because saizi imeshika, saizi ni usiku, saizi ni saa 2 usiku. So zime nice mpaka saizi kuketi huwezi keti juu anytime utamwagikiwa na pombe juu watu wanataka tu kuboogie to the music. Yeah? So as in it's a big event, as in ni kitu moja unaweza enjoy once in a year. It's a good event to attend to.
And actually when you're having like uko na the right attire, umevalia nguo yenye inafaa. So no.
Sasa apart from pombe ni nini ingine mtu anafanyanga huko?
Kuna zinaitagwa nini? Zinaitagwa nini?
Ma sausage. Ma pretzel.
Hizi za kuswing, what do you call them?
Oh, ma carousel.
Kuna makarosele, exactly, kuna makarosele huko hivyo, zikishika watu wanaenda kwa makarosele huko hivyo.
Sasa una imagine ukiwa umekunywa.
Exactly, so huko ni matapiko inafanyaga kazi kwa hewa tu. Watu unaenda huko hivyo umejaza pombe kwa tumbo, kazi yako ni kushikiwa tu, kudhusha dhushwa tu kwa tumbo, unajua.
Na sasa next time utaenda na mimi.
Next time tunaenda hivyo, tunaendaga boys code. Hii ni drinking spree as you can see. So definitely hapa hivi, as in ukiangalia kama huyu jamaa akona huyu jamaa ako hapa hivi alikuwa gwano, as in tulimeet hapo hivyo tuka click tu. Alikuwa jamaa mpoa sana, alikuwa anatuambia enyewe nyinyi mnajibamba juko because mko majamaa, so mi lazima nikunywe pole pole juu lazima nipeleke wife home, unaona? So at least hapo hivyo.
Sasa in short hautaenda na mimi. Ama unajaribu kusema.
Yeah, in short najaribu kumaanisha ukiwa hapa hivi, the more you drink, the more the energy psychs up. Na the moment unaniambia nataka kwenda home na mimi siko ready kwenda home, that's where the confrontation comes.
Nani anakuambia mimi nitataka kwenda home?
That's when unaonaga it's a drinking spree, cause nakujua inafikaga saa 8 usiku ama saa 6 usiku unasema nataka kwenda home, babe. Yeah, so as in it's pretty much awesome.
Sawa sawa. Acha tustopishe watu wasikie muziki. Nikasema niwatumie tu picha muone venye walitesa bila mabibi zao. Acha niache kusema wengine hawana mtu, watajitetea wenyewe.